268, na katika maboresho utakwenda mpaka mita 1800, na tayari fidia kwa wakazi ambao walihitaji fidia wameshalipwa. Lakini zaidi pia uwanja huu baada ya kurefushwa kwa mita hizo 1800 tutajenga jengo la kufanya kazi usiku na mchana hata wakati wa ukungu. Kwa ni kiwanja ambacho miongoni mwa viwanja bora ambavyo vinakwenda kujengwa na serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Naitwa Musa Mchola, ni meneja wa kiwanja cha ndege Tanga. Kwanza nashukuru kwa ujio wa Mheshimiwa Naibu Waziri, amekuja kiwanjani kwetu na ameona hali halisi na umuhimu wa kiwanja hichi kujengwa kwa kiwango cha lami. Kama mnavyojua, kiwanja cha ndege cha Tanga kiko mpakani mwa nchi jirani na ni moja ya korido za utalii. Kwa hiyo kujengwa kwa kiwanja hiki maana yake ni kwamba tunaruhusu watalii wetu kufika kwenye vituo mbalimbali vya utalii, kwa mfano Saadani National Park, kwa mfano Amboni na kadhalika na kadhalika. Lakini tujue kwamba Tanga ni mmoja mkoa wenye viwanda vingi na shughuli nyingi za kibiashara, na karibuni tunatarajia kupata mradi wa Hoima wa mafuta kutoka Uganda ya Tanzania. Kwa hiyo tutatoka kwenye ndege ndogo Caravan ambazo ni abiria 12 kwenda kwenye Bombardier Q400 ya abiria 75. Kwa sasa tunapokea ndege mbili kwa siku na schedule flight mbili mpaka tatu kwa siku, na kuna wakati zinaongezeka non schedule flight mpaka sita kwa siku. Ndege zote zinazokuja Tanga abiria wanajaa na bado abiria wanaachwa na wanaamua kupanda mabasi wengine na meli. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa mashirika ya ndege kuleta ndege zao. Nachukua nafasi hii kwa niaba ya waziri wetu, baada ya kutembelea, kuwashawishi makampuni ya ndege kama Precision Air kuleta ndege zao kama ATR 42.